Group A. Simba yuko na CS Sfaxien, lakini pia yuko na Constantine na FC Bravo do Maquis kutoka kule Angola. Hii Constantine ni ya Algeria, hawa CS Sfaxien ni wa Tunisia. Lakini group B yuko RS Berkane, yuko Stade Malien, Stellenbosch yuko hapo na CD Lunda Sul wako hapo pia group B. Lakini upande wa group C yuko USM Alger, yuko ASEC Mimosas. Wameweka miamba wawili hapo, USM Alger pamoja na ASEC Mimosas, group C yo. Yuko na ASC Jaraaf na Orapa United. Lakini pia group D yuko Zamalek, Al Masry, yuko Enyimba pamoja na A Black Bulls, hawa ambao ulikuwa unawazungumzia Peter Passion. Lakini moja kwa moja sisi tunalitazama kundi A ambalo yupo mwakilishi wa Tanzania Simba Sports Club, yuko CS Sfaxien, yuko CS Constantine na FC Bravo do Maquis. Kwenye kundi hili hawa Bravo ndio ambao wanaonekana kama ni mchekea. Nafasi ya 8 kwenye ligi msimu uliopita, wakapata bahati ya kuja kushiriki CAF Confederation Cup.
Sio sababu. Sababu sio hiyo. Sababu ni kwamba wameshaingia kwenye michuano.
Ndio.
Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba ni kweli tunaingia katika michuano hii.
Ndio.
Ni michuano ya kombe la shirikisho. Bahati inakutokea tu, lakini bahati inaanzia na mipango. Namna ambavyo unajiandaa, namna ambavyo unaamua kupita hizo njia ili upate bahati yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo Constantine, hawa Bravo watu wasiwachukulie kawaida.
Hawa CS Sfaxien hawa wa Tunisia wenyewe wanajiita Juve wa Arabu.
Hao jamaa ni mfupa mgumu kwa Simba.
Hawa CS Sfaxien.
Huo mfupa mgumu kwa Simba.
Ukiwa una maana gani?
Hiyo ni timu ngumu shehe. Hiyo Sfaxien.
Washawahi kuchukua mara tatu kombe hili.
Ndio maana nakwambia huu ni mfupa mgumu.
2007, 2008 na 2013.
Wanasema historia ipigwi makofi, lakini hawa watu ni wagumu. Umenielewa?
Ndio.
Wanajua njia za kupita za kuchukua ubingwa. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema mwanzo kwamba Simba kwenye hili kundi ni giant.
Ndio.
Kaenda kama mkubwa kwenye hili kundi. Watu walikuwa waelewe hili jambo. Yaani alivyoenda Al Ahly, alivyoenda Mamelodi Sundowns, alivyoenda TP Mazembe, alivyoenda na Esperance kwenye CAF Champions League kwenye makundi mengine, ndivyo ambavyo Simba ameenda kwenye kombe la shirikisho kama mkubwa kwenye hii michuano. Umenielewa?
Hicho wakati unamalizia au malizia afu nitazungumza hichi kitu.
Ameenda kama nani? Mkubwa kwenye hii michuano, kwenye kombe la shirikisho.
Mkubwa.
Ndio maana hata kwenye pot aliweka sawa na Zamalek ambaye ni bingwa, akaweka sawa na Usma, si ndio?
Akaweka na ASEC.
Na ASEC Mimosas. Hao wote waliwekwa kundi moja kwamba hawa ni wakubwa kwenye huu upande, si ndio? Kwa hiyo Simba kaenda kama mkubwa kwenye kombe la shirikisho.
Okay.
Sasa kama Sfaxien hakwenda kama mkubwa, anajua kabisa kwamba huyu Simba ndo giant kwenye kundi letu.
Okay.
Kwa wakati Simba anapiga hesabu ya kupata alama tatu kwa Sfaxien, Sfaxien anajua anapiga hesabu zake kwamba huyu ndo giant wetu. Nikimbonda huyu alama tatu, wengine wote nimepiga.
Kwa sababu ukitazama kwa historia hawa CS Constantine ya Algeria itakuwa ni mara ya tatu wanashiriki hii CAF Confederation Cup.
Umeelewa? Ndio maana nakwambia
Walishiriki 2014, mara ya mwisho wameshiriki 2016, mara ya tatu ndo hii 2024.
Tangu 2016 mpaka 2024, it's almost kama 10 years.
Wakati ukija kuwatazama wale Bravo ndo mara ya kwanza Ndo wanakuja.
Ndio wanakuja. Ndio maana nakwambia hivi. Hii ni michuano ya mikubwa Afrika, si ndio? Kwa hiyo akishaingia mtu, yaani hata kama ingeingia Njombe mji huku, si ndio? Utakiwa kuidharau. Kwa sababu hujui atakujaje. Ni jina tu, lakini namna ambavyo wao watajipanga, si ndio?
Ndio.
Wanajua kabisa kwamba huku ni michuano mikubwa. Tumeshuhudia wengi wanakuja. Simba sasa kutolewa na Rudi Songo. Umesahau?
Ndio.
Umesahau?
Alitolewa na Jwaneng.
Jwaneng Galaxy alimtoa Simba na experience yake na nusu finali yake wewe kucheza simu mwaka 70 na ngapi huko, si ndio? Lakini haijalishi. Yaani huku unapokuja kwenye tournament huku ni vitu vingine tofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hawa Simba kwenye hili group lao wameenda kama magiant.
Tofauti kabisa.
Kwa hiyo watakuwa wanatazamwa na katika mechi ngumu ambazo Simba anaweza kazipata ni kwenye kundi lao. Sababu Yes ameenda kama giant.
Manake ni kwamba sasa kundi la Simba ni jepesi. Manake ukiwasikia watu wengi Wanaamini kwamba kundi la Simba ni jepesi na Simba akishindwa kutoboa yeye mwenyewe.
Ndivyo ilivyo. Yaani kundi la Simba, yaani Simba asipopita kwenda robo finali tunamchapa fimbo.
Lakini kuna bingwa pale mara tatu yupo amekaa pale CS Sfaxien.
Ndio maana nasema hivi, kwa Simba hii ya sasa wakishindwa kwenda robo finali tunawachapa fimbo. Kwa nini tunawachapa fimbo? Kwa sababu gani? Watakuwa hawana cha kufanya. Hili ni kundi ambalo Simba ni kama amewekewa ganda la ndizi. Wateleze, si ndio?
Ndio.
Sfaxien ana historia ya Afrika, si ndio?
Ndio.
Lakini hana ubora kama alionao Simba kwa sasa. Bravo, yani sasa uchukue timu ya nani kwenye ligi yetu sisi hapa. Sitaki kuikosea timu, sitaki kuikosea heshima timu zetu.
Tumchukue Tanzania Prison labda.
Lakini nazungumzia kwenye experience, Mashujaa.
Mashujaa.
Sio wenyewe kushiriki michuano hii ya kimataifa. Lakini Mashujaa ni timu ambayo akija kwenye ligi anang'ata meno. Si unamuona?
Anang'ata kabisa kabisa.
Lakini huko hana experience. Lakini Mashujaa kukutana na Simba unaanza na nani?
Liko wapi kabisa?
Si unampa Mashujaa, unaanza na Simba, si ndio? Ndio Simba huku ndiko alivyo kwenye hili kundi.
Kabisa.
Lakini ugumu wa mechi za Simba unakuja sehemu moja kwamba kila mmoja anamuona Simba kama giant. Kwa atajipanga kwa ajili ya kupambana na giant. Kwa ugumu wa Simba utakuja kwenye kupambana hizi timu ambazo yeye anaona kwamba anazishinda madaraja, lakini wao watakuja kusema wanamheshimu giant. Sasa na Simba kila kucheza na Al Ahly hawezi kwenda kama amejiandaa kucheza na anacheza labda na Dodoma Jiji.
Na Dodoma Jiji.
Maandalizi yatakuwa tofauti.
Ndio.
Kwa hata hao Bravo wakienda kucheza na Simba watajiandaa mara 10 zaidi wanavyojiandaa kwenye ligi yao. Hawa Sfaxien,
Na tuliwaona Bravo walimbandika hapa Coastal Union.
hawa Sfaxien wakienda kwenye michuano, si ndio? Wakienda kwenye michuano watakuwa tofauti.
Ndio.
Tuliona hapa Bravo, tuliona jinsi walivyocheza na Coastal Union.
Tuliwaona
Walimpiga 3 kule.
walimbamiza tatu kule huko, akaja wakamchafua tena.
Umenielewa? Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia ina mipango. Watu wanalalamika, oh, wanakupasua. Yaani ukijichanganya unapasuka. Kwa hiyo Simba kibarua chao ni ule jina ambalo wametengeneza Afrika ndio kitakuwa kikwazo kwao. Lakini kwenye issue ya kuqualify kwenda robo finali, si timu mbili?
Ndio. Timu mbili baba.
Unashindaje kwenda?
Kwa hiyo Simba akishindwa kwenda ni yeye mwenyewe.
Ni viboko. Sio ni yeye mwenyewe. Yeye inabidi Mangungu atafute fimbo, Mo atafute fimbo,
Akachape wachezaji.
Sasa unashindaje kufuzu? Unashindaje kufuzu kwenye kundi kama hili? Hata Yanga mwenyewe kwenye hili kundi lake akija kama alivyokuja tumevyozoea mzoea Yanga huyu. Robo finali ile pale.
Ile pale. Sio finali.
Kwanza robo.
Robo.
Alafu then utafute finali, nusu finali then finali.
Sawa, Fadhili, nadhani unasikia kile ambacho kinaendelea humu ndani. Mjadala uliokuwepo kwa